Oh yeah. Wangapi tunatazama sana movie ambazo anazifanya 50 Cent? 50 bwana. Aha, rapper kutoka Marekani huyu sasa hivi amejiinvest sana kwenye mamovie. Oya, ana mamovie makali kinoma noma na tunaona yani mamovie yake. Sisi wapenda movie huwa tunatazama na tunaona. Sasa bwana 50 kwenye mziki design kama amejikataa kidogo, lakini unaambiwa bwana, miongoni mwa watu maarufu waliotoa salamu za pole kufuatia kifo cha mtayarishaji mkongwe wa muziki Irv Gotti, ingawa mashabiki wametafsiri ni kama 50 Cent amefurahia kifo cha Irv Domingo Lorenzo Jr kutokana na andiko lake la Instagram ambalo mpaka sasa limepata comment zaidi ya 30,000. Ajabu! 50 bwana amejiponza. Amejiponza mwenyewe, alimposti jamaa ambaye ni marehemu Irv Gotti na kuandika maneno ambayo yalikuwa yanaashiria kwamba watu walikuwa na comment na kusema kwamba wewe ndio umemuua, imekuwaje, kwa nini uandike hivi, yani kwa nini unafurahia kifo cha mtu mwingine, alikuwa na shida gani na wewe, na vitu vingine kama hivyo. Katika chapisho la 50 Cent aliweka picha yake akivuta shisha sigara karibu na jiwe la kaburi alilosomeka RIP. RIP nani? Hivi. Lakini pia akisindikizwa na ujumbe unaosemeka kwamba ninavuta sigara kwenye pakiti ya Gotti na Mungu ambariki roho. Picha ya pili katika chapisho lake ni pamoja na zulia jekundu la marehemu Gotti ambaye alikuwa na uhusiano wa kutatanisha na rapa huyo 50 Cent. Jioni kwa muda mwingi sana. Na baadhi ya mashabiki wameandika kwamba usimtakie kifo mtu yoyote, inabidi uniache kukufuatilia. Yani kwa kumtakia kifo mtu inabidi mtu aache kukufuatilia. Ni shabiki huyo. Lakini pia jamaa anakaribia miaka 50 lakini anafanya mambo kama mtoto. Maneno ya shabiki hayo. Na mengine kuandika kwamba wewe ni mzee kama huyo wa hivyo. Yani kama ambavyo Eve yupo na wewe ni hivyo hivyo kwenye umri wenu mnakaribiana. Lakini Irv Gotti amefariki dunia Jumatano huko jijini New York akiwa na umri wa miaka 54. Enzi za uhai wake aliwahi kushirikiana na mwanamuziki kama Ja Rule, DMX, Ashanti na wengineo wengi. Yes, sasa hicho ndicho ambacho amekifanya 50 Cent. Inaonekana kama wawili walikuwa na mabifu yao, sijui ni nini, lakini 50 kaamua kufanya kitu kama hicho ambacho kimezua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Kate the Air Personality, hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.